روح وريحان.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Kahari uwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kipindi kipya kabisa ambacho kinaitwa Rauhun wa Raihan. Ni kipindi ambacho utakipenda sana na tutakuleteni mashekhe mbalimbali kutoka ulimwenguni kote, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, ili waje kutuzindua, kutuelimisha, kutuonesha njia ya peponi iwapi kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna iliyotakasika ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sisi tupo katika siku za kusherekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inakuja katika mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12 kila mwaka, ili tupate kujua sunna zake, mwenendo wa maisha yake, tabia zake na kila kitu ambacho kinahusiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tuko na mgeni ambaye anatufanyia tashrifu, mgeni adhimu kabisa ambaye yupo katika nchi ya Britania, si mwingine ni kipenzi chetu Sheikh wetu Ust.Sabri. Asalamu alaykum Ust.Sabri.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidi Sheikhna Rashid Ashukairi, barakallahu fik wa shukran bil istidafa. Asante sana kutukaribisha katika kipindi hichi na tunawatakia kila la khair.
Naam.
Shukran.
Karibu sana ndugu yangu mpendwa kabisa Sheikh wangu Sabri, ukiwa pale Slough nchi ya Britania. Tumefurahi sana kuwa nawe katika jioni yetu ya leo.
Ahsant, na mimi vile vile nimefurahi mno, kila siku na vitizama tu hivi vipindi, lakini leo nimepata fursa na mimi kushiriki. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akupe kila la khair.
Furaha yangu ni kubwa zaidi Sheikh, lakini pia nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum mushahidina alkiram. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri popote pale mnapotizama, na hususan kwa wale wapenzi wa kheri na wapenzi wa da'wa, na kama tunafahamu ndugu yetu na mwalimu wetu al-Ustadh Fadilatu Sheikh Shukairi Rashid Shukairi anafanya kazi kubwa sana, kwa hivyo anastahiki pongezi na anastahiki kwamba tufuatilie haya yote ambayo tunayafanya. Shukran.
Allah atupe ikhlasi, utakasaji katika kazi yake. Bila shaka Ust.Sabri, hakuna atakayezaliwa akakanyaga ardhi hii kama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna msiba mkubwa kama kufiwa kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tupo katika mashamasha za kusherekea kuzaliwa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu gani ambacho unataka kuniambia mimi na mpendwa mtazamaji kinachohusiana na swala zima la kuzaliwa kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam?
Shukran Sayyidi Sheikh Rashid. Kwa hakika kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema lilbashariyati kulliha, kama tunavyozungumza kwamba ni mwanga na ni neema, is such a biggest favor, ni neema kubwa kwa walimwengu, sio kwa Waislamu tu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake hakuja kwa Waarabu tu, min arabin wa ajamin, kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu, waliosoma na wasiosoma.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu amemtuma yeye kuja kwetu ili iwe nuru katika siku aliozaliwa ya mwezi wa Rabiul Awwal. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema ndo amemtuma huyu sallallahu alayhi wasallam fil ummiyina, kwa watu ambao kipindi kile Waarabu walikuwa hawajui kusoma kilichoandikwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rasulan minhum, mtume hakuwa malaika, alikuwa ni binadamu kama sisi, lakini alistahimili maumivu mingi na dharau na kejeli na alizofanyiwa na mushrik, wale washirikina wa Kiquraish, lakini alitumwa kufanya nini? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, atufunze na atutoe kutoka kwenye kiza kuleta katika mwangaza. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hapa Sheikh Rashid lazima tutarakaz shوية kidogo, kwa sababu lazima watu wajue umuhimu wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa kwake na kabla ya, yani kabla al-bi'tha, halatul arabi kabla al-islam tunaifahamu Waarabu walipokuwa kipindi kile, na sio Waarabu tu, walimwengu wa pande nyingine waliokuwa vile vile walikuwa katika total darkness, walikuwa katika giza totoro.
Naam. Tafadhali.
Kwa hivyo kuja na kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni an-ni'matul kubra wan-ni'matul uzma, hiyo ndio neema kubwa sana kuliko neema zote. Na mtu ajue kwamba kumpenda Mtume ni kitu kikubwa zaidi kuliko hata kumpenda yoyote, kuliko mwanawe, baba yake, mama yake, wala mkewe. La yu'minu ahadukum, sallallahu alaihi wasallam anasema hatakuwa muumini mmoja wenu hatta akuna Ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tumpende zaidi kuliko tunavyopenda watoto wetu, wazee wetu na watu wengine ulimwenguni.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuzaliwa kwake ni bishara kubwa. Bushra alhuda wulida alhuda falkainatu diyau, ukazaliwa alhuda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hivyo alkainatu, viumbe vote, Sheikh Rashid, hata wasiokuwa Waislamu hawa lazima tuwashajiishe wajue kwamba hey, jamani nyie mbona mmekuwa mko na furaha, kimezaliwa kuna nini? Tuambie. Alyawmu mithlu hadha, katika siku kama hiyo, katika mwezi kama huu, wulida alhabibu almustafa sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, Sheikh Sabri, Ust.Sabri, katika yote haya lakini pia Muislamu ni mambo gani ambayo anatakiwa ayazingatie na anasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Jazakallah khair, shukran.
Jazakallah khair.
Shukran bihadha sual, asante sana Sheikh Rashid. Lazima tujifunze namna ya kufurahika na kumsherekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mambo yote haya tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza la msingi katika mwezi kama huu tunatakiwa tujikite katika kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hili ni jambo la msingi sana. Watu katika mwezi kama huu wasikae tu wakapiga dufu tu waka wanaleta mambo ambayo hayafai katika sheria. Mtu akae nyumbani kwake amsalie Mtume kila siku, lakini hasa hasa na kwa wingi katika mwezi kama huu ni katika kumkumbuka Mtume. Man salla alayya marra, Mtume anasema mwenye kumfanyia mletea salamu, unaposema Allahumma salli wa sallim wazid ala Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wahid marra au marratan, mara moja, sallallahu alayhi bihi ashra. Mwenyezi Mungu anakupa rehma, anakutumia rehma wewe 10 times. Allah blesses you 10 times.
Allahu akbar.
Imagine wewe unamsalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu unapata times 10. Na siku ya Kiyama utapata special opportunity, utapata faraja kubwa, nafasi adhimu kwamba utakuwa upo pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume anasema wale watu ambao watakuwa karibu nami siku ya Kiyama, aktharuhum alayya salatan, ni watu ambao walikuwa duniani wakilia sana.
Allahumma ja'alna. Allahu akbar.
Tujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa hao. Kwa hivyo kwanza tukithirishe kumsalia Mtume Sheikh Rashid kwa wingi sana, na kumsalia Mtume kuna sigha mbalimbali. Unaweza kwa sigha ambazo tumezoea au kwa salatu al-Ibrahimiyya ambayo tunaifahamu. Kwa hivyo kuna wengine wanajaribu kuikusuru kwamba hatuwezi kumsalia Mtume isipokuwa kwa vile tu. La, ukisema sallallahu ala Muhammad sallallahu ala
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Allahu akbar, kwa sigha yoyote ambayo italeta furaha na itawashajiisha wengine wamsalie Mtume, hadha jaiz, hii itakuwa imefaa.
Naam. Naam.
Na vile vile atamasuku bisunnatihi, Sheikh Rashid, lazima katika mwezi kama huu tujikumbushane katika kujikita na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Sunna zake ni nyingi, sunna zake katika kula, sunna zake katika muamalat, katika kuamiliana na majirani, kuamiliana na waliokuwa wakimfanya mema na wakimfanya maovu vile vile. Kuna mafunzo hapa tunajifunza sisi, yaani kwa watu ambao wakimpenda na kwa maadui zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, how did he treat them?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Mayahudi na aliishi na wasiokuwa Waislamu vile vile, Banu Quraidha na Banu Qainuqa. Ya, Banu Quraidha walikuweko vile vile Mayahudi, na sisi tunaishi katika nchi ambayo tunaishi na wasiokuwa Waislamu. Sio kwamba lazima tuwafanye wema Waislamu tu. How do we deal with them? How do we treat them? This is a very important question.
Naam.
Mtu anaweza kuona labda kuwa na bashasha ni kwa Muislamu tu. La, kwa sababu wasiokuwa Waislamu wanatakiwa wao vile vile wafanye nini? Wapende kuwa kama sisi, waseme I would like to be like Sheikh Rashid. You know that gentleman, he always greets, he's always nice to me.
Allahu akbar.
Yule ni mtu mwema, akiniona ananisalimia na ananiulizia habari. Kwa hivyo sisi part of da'wa ni kujikita katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Isitoshe katika kama huu Sheikh Rashid, namalizia ni kwamba tu ataalluqu bihadratihi, yani tuwe siku zote tuna shauku kwamba tuna taalluq, tuna mfungamano na muambatano na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam haipo duniani, amekufa, na Qur'ani imethibitisha hayo, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, lakini haimaanishi kwamba sisi tuwe, we are not cut off from him.
Naam.
Sisi hatujakuwa kwamba tuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tufanye hadharat au tufanye sessions au tufanye vipindi ambavyo kama hivi tunavyofanya, ili tufanye tujihisi kwamba tumefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho zaidi, tuhakikishe kwamba kila mtu on earth, on planet earth, anapata ujumbe wake, tablighu risalatihi, arrisala almuhammadiyya as-samawiyya, Huu ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima sisi tuufikishe.
Naam.
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ujumbe huu wa amani na peace in the world, huu ni ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Uislamu si dini ya kuripua watu wala kupiga watu. Uislam is the religion of peace and harmony. Huu ni ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao lazima tuufikishe.
Naam. Swala la kumalizia kabisa, Ust.Sabri kutoka kule Britania, Slough hasa tunapozungumzia kukita katika swala zima la kuisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu leo asimame wapi akiwa yeye na familia yake, yeye na jamii yake, katika kuhakikisha kwamba sera ya Mtume inajulikanwa, inaelimishwa na vile vile inakuwepo ikionekana katika maisha ya Waislamu kwa ujumla? Sijui tufanye nini Shekhe au Ust.Sabri?
Masha Allah. Swala la msingi, swala hili linakuja katika masulia au majukumu ya sisi wazazi kwa watoto wetu, na wahadha sual wa hadhihi almasuliya, hili halitaki shekhe wala halitaki mwalimu tu, kwa sababu baba alipozaa watoto, alipotaka kuwa anafahamu katika Uislamu tunafunzwa kullukum ra'in, kila mtu ni mchunga, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi.
Naam.
Ina maana wewe baba utaulizwa kwa kile ulichokichunga.
Naam.
Tusijifakharishe na watoto wengi na wake wengi, la. Islam is about quality, it's not about quantity, it's about quality.
Mhm.
Je, watoto wako uliwachunga vipi? Kwa hivyo ndani ya nyumba, je, kunapatikana halqa yani diniya ambayo Qurani inasomwa, ambayo katika halka hiyo watoto wanahimizwa, wanafahamu kile kitabu chao kunasema nini, na more importantly vile vile, je, ndani ya nyumba watoto wanafundishwa Mtume alikuwa vipi, kaifa kana baituhu sallallahu alayhi wasallam. Je, watoto wanafundishwa from the grassroots, kwa sababu mwalimu wa mwanzo hasa ni baba na mama. Hawa ni walimu wa mwanzo.
Mhm.
Sema kwamba sisi wajibu wetu sisi kutoa chakula tu na kutoa mavazi na kutoa sehemu ya kukaa. La, lazima mtoto asomeshwe siratuhu al-atra, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka nyumbani. Na nyumbani mtoto akisomeshwa sira ya Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa akhlaki zake, akiamka na amkia watoto wake akiwasalimu, tabia zake zilikuwa njema, na baadaye akitoka nje akienda skuli anasomeshwa hivyo, wakienda kudauru ashuyukh wal muallimin, maustadhi na walimu vile vile. Lazima tujikite katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo kama tulivyozungumza, ndiyo role model, kwamba mtoto kijana akikulia au mwanajamii anasema kwamba da, sitaki kufanya kitu fulani kwa sababu Mtume katukataza kufanya kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani, nataka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona watu kwa mfano Sheikh Rashid, sasa hivi watu wanafuga ndevu, na pengine hawafugi ndevu kwa sababu ya sunna, wanafuga ndevu kwa sababu sasa hivi the biggest stars au mastar wa ulimwenguni wengi wanaweka ndevu. Kwa hivyo kuweka ndevu imekuwa fashion, sio kwa sababu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kufuga nywele ni kwa sababu ya kuiga kiongozi fulani au star fulani. Haya ni mambo ambayo sisi tutakuwa tuyaanze kuanzia nyumbani insha Allah.
Masha Allah, Ust.Sabri, hayo ni maneno mazuri kabisa ya kuzingatiwa kwetu sisi kama ni wafuatiliaji wa mashekhe wetu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tukushukuru sana kuwa na sisi katika kipindi chako cha Rauhun wa Raihan, Ust.Sabri.
Jazakallah khair wa amadda Allahu umrak bikulli khair. Mwenyezi Mungu akupe kila la khair, na Mwenyezi Mungu akupe nguvu zaidi Sheikh Rashid, na utufanyie mengi na mazuri kama haya, na Mwenyezi Mungu aweke haya katika mizanu hasanatik insha Allah.
Amin. Amin. Wajib, wajib, wajib. Lakini pia Sheikh Ust.Sabri, tutakutajia mara baada ya mara wewe na wenzako ambao mpo katika sehemu hizo ambazo mnazoishi inshallah taala, msitukatalie hilo.
Jazakallah khair anytime ya akhi, tahta amrik habibi, tahta amrik.
Jazakallah khair. Aziz, aziz, habib, habib, habib. Na wewe mpendwa mtazamaji, kwa leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Ala amal tukutane katika vipindi vingine vizuri kama hivi na vingine ambavyo vitakuwa ni zinduo, funzo na vya kutuelekeza katika maridhio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia namshukuru Sheikh wetu Sabri akitoka kule katika nchi ya Britania, hasa katika jiji la Slough, ambaye nafikiri labda kupata faida iliyo kubwa akimzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kipindi hichi cha Rauhun wa Raihan kitaendelea, tukuleteni mashekhe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani hadi tutapokutana inshallah taala katika vipindi vipya, na kuamkieni na kuacheni katika amani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
روح وريحان.